Kama mnakumbuka kauli ya Mange Kimambi, alishawahi kuweka kiapo ya kwamba Wema Sepetu akija kujifungua ama akija kupata mimba basi yupo tayari aweze kujiua na kupoteza maisha. Na ndio maana huwaga tunasema kwamba hujafa hujaumbika, yani usimtabirie wala kumhukumu mtu ambaye hujui kesho yake. Ni kweli wa Tanzania, Mange Kimambi alikuwa akimwona Wema Sepetu kama miongoni mwa wanawake ambao hawana uwezo wa kuzaa na hawatakuja kuzaa, lakini angalia leo hii yale ambayo tunasikia na tunayaona kushuhudia kabisa kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wale ambao wamekata tamaa ya kutokupata mimba. Kuna wanawake wengi ambao wanahangaika kwenda kwa waganga, lakini pia kutumia madawa tofauti tofauti kwa sababu ya kutopata mimba, lakini hii imekuwa ni sehemu pekee ya Watanzania kujifunza na hata watu ambao wako nje ya Tanzania kuamini kwamba lolote linawezekana. Kama tulimkatia tamaa dada yetu Wema Sepetu, lakini hivi sasa tunavyozungumza ni miongoni mwa wanawake ambao tunasema ni mama kijacho. Furaha ya Whozu ya kutegemea kupata mtoto mwingine basi ni kutoka kwa Wema Sepetu. Na hata ile kauli ya Mange ambayo alikuwa anaizungumza kwamba katika kitu ambacho hakiamini basi ni kuhusu Wema kupata mimba, lakini angalia leo hii sura yake anaificha na hawezi akazungumzia mada tena ya Wema Sepetu ambaye alimdharau, alimdhalilisha na alimkashifu sana kuona kwamba ni mwanamke ambaye tayari hawezi kushika mimba. Sasa ni funzo, lakini pia cha msingi tukutane kwenye Bongo Umbea TV.